Kwanza kinaingia hapo, anaanza kufikiri sasa vizuri, lakini imegundulika ubongo wake ukianza kupiga picha hapa ukaingia kwa kina ndani, wameonekana waya zao ni kama buibui, yani kama ule utando wa buibui. Unafahamu utando wa buibui jinsi ulivyo? Ndivyo walivyo bongo zao kwa ndani kabisa, hapo ndivyo unavyoonekana hapo. Sasa ile inampa uwezo, kitu kikiingia hana papara, anaanza kutafakari kwanza, anafikiria, anafikiria. Sasa shida ni kwamba akiwa ni mume wako, mkimwambia tubomoe hapa tutengeneze mlango, oh, yeah. Baada ya miezi 6 sasa huyu nimemwambia mlango upitie hapa, lakini haelewi. Si kwamba haelewi, zile buibui zake zinaanza kufikiri, hivi tukitoboa hapa itakuwaje? Ikitokea pale, kwa nini tusiweke upande huu? Kuna wanandoa wengi wanalalamika, anasema mwenzangu ukimwambia kitu mpaka afanye maamuzi mwaka mzima. Habari ya kwako, ndivyo walivyo bongo zao. Haya, waangalie tena vizuri katika mahusiano wanakuwaje? Hawa watu hawavutiwi na watu wa kundi lao, ndio shida yao. Yaani akiona mtu wa kundi lake hutamwona akivutiwa vutiwa sana, hapana. Wakiona wa kundi lao ni bora, maana wanamfanana. Ikatokea wameona wenyewe kwa wenyewe ni bora, hawanasumbuana sana, maana wenyewe wako slow hivyo hivyo. Yaani kwa hiyo hiyo ndoa itakuwa ni watu slow hivyo hivyo. Twende kanisani, haya. Shule ya Sabato ni saa 2. Sawa tutaenda. Kwa utakuta wako wawili, ukiwaona utafurahia. Maana wako wawili wanaingia ibada saa 5 na hawaachani. Ikatokea wako wa tabia tofauti, ndoa nyingi ambazo mnazifahamu, hata ya kwako huenda ni ya hivyo hivyo. Utakuta kuna mmoja anawahi kanisani, mwingine anakuja baadaye. Na huyu anayewahi ukimuuliza kwa nini wewe, anakwambia nilimwambia ajiandae. Anajishika shika, mara sijui ameenda kufanya. Nikaona muda umeisha, mimi huyu naye anayeacha akamuuliza mwenzako amekuacha, akamwambia yaani mimi sielewi kabisa. Huyu hapendi tuongozane. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Ndivyo inavyokuwa. Sikiliza, wanachelewa kuingia kwenye mahusiano, maana wao hutafuta mwenzi atakayefaa sana, ambaye kiukweli hayupo. Habari ya kwako, hayupo. Wapo vijana makuta miaka imeenda. Nakumbuka nadhani Pastor Marekani kuna clip yake imesambaa sana hii kwamba wamekuwa na ndevu kama vichungi vibrashi. Anasema wamenyoa videvu mpaka vimekakamaa. Ukimchunguza ukimuuliza, bwana, wasichana wako wengi huoi. Ukikaa naye vizuri, anaangalia mtu mkamilifu. Yaani kuna mmoja alitazama akagundua sema mchungaji yule, yaani nikimwangalia msichana ni mzuri, lakini sasa nikwambie ndugu yangu ambao unanitazama, utakesha. Ambao ni wakamilifu 100% hawapo. Tunaangalia mwenye nafuu, yaani hata wewe mwenyewe sio mkamilifu. Ndio cha ajabu, eti anatafuta mkamilifu wakati yeye sio mkamilifu. Wanachelewa. Sikiliza, ni wazuri katika mawasiliano. Kwa nini? Wanaweza kuzisema hisia zao na mashaka yao, hofu zao, maumivu yao ya siku kwa uwenzi wao. Nilikuwa namwangalia profesa mmoja leo kabla sijaja hapa kwa saikolojia, anasema amegundua ya kwamba asilimia kubwa katika kundi hili ni wanawake, wanaume ni wachache. Sasa hawa watu wana tabia ya kueleza hisia zao. Sasa ni wazuri kwenye mawasiliano. Kwa nini? Anaweza kueleza hisia zake, yaani anakwambia leo kazini wameniudhi sana leo. Ehe. Sasa akina mama ndio wanapenda mtu wa story ya namna hiyo. Hujanielewa vizuri. Kuna habari kwamba akina mama akitoka kazini anatamani apate mtu wa kumsimulia siku yake iliendaje. Wakati wanaume hiyo story, yaani wakati unafika kwa unaweza kueleza baba fulani, Leo kazini, yaani kuta mume wako anakusikiliza, piga magoti, shukuru Mungu, mwambie Mungu, katika watu wenye bahati duniani ni mimi. Asilimia kubwa hawasikilizi, maana zile story wala hazigusi. Ikawaje? Yaani bosi aliniudhi kabisa, kazi nimefanya hivi na hivi. Unasikia majibu ya mwanaume, si uache kazi. Sasa hawa wanapenda kueleza hisia zao, kwa hiyo wako vizuri sana. Nilichowapendea pia hili kundi ni wepesi kusoma lugha za uso, sauti na ishara. Yaani kuna watu duniani wanakera. Ngoja nikwambie, unaweza ukampa simu, yaani haelewi, hujanielewa vizuri, yaani haelewi. Unasema kwani kuna nini? Hawa jamaa hawa, ikatokea tu umempa simu ukamwambia, anakuelewa haraka sana. Ndio uzuri wao. Wataongea mengi wenyewe, maana ni wakukusanya habari, ni wazuri wa habari. Kwa hiyo wakioana wa design hii, hiyo nyumba ina raha. Huyu ana habari zake na huyu ana za kwake. Yaani wakitoka kanisani siku hiyo jioni, hiyo nyumba ni story kwaya ilivyoimba. Wameimba, sasa walivyoimba. Lakini yule wa pili yule kaharibu. Wewe unaonaje anaendaje kuimba hawajabeshisha? Yaani hiyo story inaenda hivi, lakini kuna wengine yaani hiyo story haipo. Haya, ni wazuri kwenye mawasiliano hawa watu. Madhaifu yao kwa haraka haraka kabla sijamaliza muda wangu. Madhaifu yao mara nyingi hawajiamini. Yaani huwezi kumwambia ukamkamata kwa ghafla. Kwa mfano hapa mko hapa nikasema njoo hapa nikutolee mfano, hawezi kuja. Yaani hawezi. Unajua kwa nini hawezi kuja? Anataka kwanza atoke hapo nje aanze yaani ajiangalie, niko sawa, chukua kioo, nitaenda pale watu wataniona. Yaani angalie nywele zimekaa sawa. Ukishaona design hiyo, jua ni hili kundi hili. Yaani hawajiamini. Na ikatokea umemwambia utatoa hotuba kwenye redio, atasoma. Wakaenda wakakutana na watu saba. Ndivyo walivyo. Sio wazuri kwenye biashara, maana ni waoga kupoteza. Ila wakati wa desi walikuona wakulima wengi kwenye desi hawakuingia kwenye hili kundi. Wakati ule wa desi. Maana ukimwambia kuna mradi wa pesa huko hivi na hivi, anaanza kufikiria kwa kina, hizo pesa zinapatikanaje? Lakini wale kundi la kwanza wale walipatikana kweli. Tunalipia hela, elfu ngapi? 50. Hiyo. Ndio hao. Wakipata kazi hawezi kuongeza nyingine, bora watu pale pale. Yaani katokea na kazi yake ameshapata. Uje umwambie kuna nini nyingine ya kulima matikiti. Wewe. Mtabaki hivi hivi. Si wazuri kufanya maamuzi na mara nyingi ni wavivu. Umeona ubaya wao? Yaani jambo la maamuzi, sasa hivi fanya maamuzi hivi na hivi, sio wazuri. Mara nyingi wanakuwa ni wavivu, maana anawaza sana. Tuamke saa 12, atajivuta. Uamke basi, anamwambia yeye nitaamka, anageukia upande huu tena analala. Usilipatana kabisa wewe kuamka, anakuja. Ndivyo alivyo. Ubaya wao mwingine, wanakubaliana na mambo hata mabaya, bora amani. Ndio shida yao. Wanadhuriwa na marafiki, maana kukaribisha wote. Yaani hana hapana. Ikatokea tu rafiki amekuja, rafiki karibu. Rafiki hata umuone, rafiki karibu. Hawa watu wana shida. Ni waoga pia. Mara nyingi wana itikadi kali. Yaani hawapendi mabadiliko. Yaani hii meza mlipoiweka, hii ngoma mlipoiweka hapa. Huyu bwana mkakaa naye pale mkajadili, bwana tunaona ile jinsi ilivyo, tuitoe, tuipeleke pale. Mpaka aanalize kwenye ubongo wake kwamba kuipeleka mpaka pale kutakuwa na kitu gani. Ndivyo walivyo.
Wana itikadi kali. Kwa hiyo ukiona katika mahusiano mwenzako yuko slow sana, lazima ujue ni kundi hili. Mungu akubariki sana. Tusimame tuombe. Asante Yesu, asante kwa neema yako, asante maana makundi haya uliyaumba wewe na uliyaumba kwa makusudi. Saidia ndoa iwe na amani, iwe na furaha, na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa ukawape hekima, wakafanya chaguzi sahihi. Maneno yako yanasema watu wako wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wasaidie wawe na maarifa ili wakapate amani. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini,